Hey, ni aje wasee, welcome back, welcome back na asanteni sana for the love yenye mnaonyesha hii channel. Anyways, kama mnavyoona tuko kwa highway. Leo nataka kuwa introduce kwa highway ya Germany, lakini before tufike hapo, wacheni tuingie Kamakis. Huku Kamakis ya Germany ni McDonald's, hizi mashop zenye zinakwanga kwa gas station, kwa sababu tungependa sana kukuwa na Kamakis mahali tunaingia kwa highway tunakula kanyama, but huku mambo hayaendi hivyo. So tuko na manjaa, tumetoka ka holiday kiasi, si mumeona venye tumebambika? Umeona the last two videos tumejibamba. Sahii tunaelekea nyumbani, ni 6 hours drive, na sahii tunaenda kutafuta kitu ya kukula after driving for 2 hours. Twende kazi, wacha tukule kwanza, alafu niwaonyeshe highway ya Germany.
For the Steve. Continue straight to stay on Unter dem Steeg, then turn right to stay on Unter dem Steeg.
Usiende hiyo. Ah, ni hapa nilikuwa nasema usiende kwa. One thing about kutravel na watoi ni eti watoi watateta kwa gari wanasikia njaa, lakini the moment mmefika place ya kukula, walai hawakulangi. Iti imetuhappenia si mara moja mbili ama tatu, lakini I think ni lazima to make hii stop wakule ama wakose kukula, ndio I think waone ni kama wamekula. Alafu mnaona venye huku ni kusupu, akioneni venye kuna kapua. Ah, mali safi. Mtu anaweza sema place ni mali safi. Ah.
Excited!
So Eliana, are you excited?
There's me, there's a dog! There's a dog!
Hi guys.
Hi guys!
Welcome to our channel.
To my channel. So at McDonald's and I think something else. And
Hi, Wambui, you want to say hi guys? Say hi guys. Hi guys.
this here.
Sasa ni wase tulikuwa ka vacation kiasi, tuko home na nikasema niwaonyesha highway ya huku, highway ya Germany. Anyway, sahii tumestop kwanza hapa Kamakis ya Germany, which is McDonald's, kwa sababu huku nyama haichomwi.
Then so then
So Kamakis huku ni nini? McDonald's. Eliana, you don't that's a drink for grown-ups.
Oh, I was
Huyu anawezaje onja energy drink? Anyways, tunagojea mzee hapa nje kidogo amalize, alafu tuende ndani tukula kule.
yeah, what something.
Yes? Where is Papa? That's not Mama, that's Papa. That's Papa. Anyway, sasa wacha tuende Kamakis ya huku. Like I said, huku hakuchomangwi nyama huko nje. What most of us wish it was the case, but it's not. Sasa na nilikuwa nimelala, makeup ishachapa, but sio hiyo imetuleta hapa leo. Leo tumekuja kuona nini? Highway ya Germany na Kamakis ya Germany. So tunaenda kwanza McDonald's, alafu niwaonyeshe highway. Yes. Hi. These are my girl. Say hi, hi.
It's a girl.
Say hi, Wambui. Can you remove the safety belt so that we can remove Wambui from the seat?
That's a
Kama mnavyoona guys, lazima watoi up to the age of 11 years wakuwe na car seats kwa gari.
Hi baby.
Huwezi beba mtoto bila ati umshike hapa venye tulikuwa tunashikwa Kenya ama tunashikanga Kenya.
Hi. Nine nine. Here mama. Here, here. Wewe lazima uhongwe ndio ufanye vitu venye zinafaa kufanywa.
Hi, Daddy. Wow, the boy is kicking me with her foot.
Guys, you, oh no, that is not mama. That is papa.
A boy's gonna do.
Go down, we walk.
Well, that's an auto. Don't walk there.
Ah, kuja na imagine babe. Eliana, hold the Wasserflaschen.
Ah.
Mama, what did you see?
Ndakwenda kaa nimeenda choo.
Ni sawa. Huyu ameona nini?
This stuff.
Hmm? Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja mami.
When this stuff.
Twendeni.
Eh?
Come.
Mommy.
Hii, alafu by the way tulikuwa smart, we tulikuwa tumetesa ni kama ni Sunday ama Christmas. Siko wapi? By the way, hapa mbele si unaona pia kuna parking ya bike eh? Usifikirie hizo bike zimewekwa tu hapo hivyo, zimefungwa huku wasee wanahepeshanga hizi mabike, so lazima ukuwe umeifunga vizuri. Kama hujafunga vizuri, mtu atakuja tu apande juu na ahepeshe, kwa sababu bikes zinakuanga expe sana huku, alafu watu wanapenda kuride.
Ehrlich wahr, das geht nichts bei dir.
Komm mal her, Liana, gehen wir ganz schnell.
Vorsichtig.
Yeah, at least hii haina watu wengi.
Mama, sitzen da heute da, weil das hat die
At least huku hakujajaja.
Ist alles gut? Ist das am Bäuchen?
Wir müssen hier bestellen. Bestellen.
Sasa hii kamakizi yetu, hii McDonald's yetu inabaki sasa umepiga oda kwa hii screen. Kuna screen kubwa ambayo unapiga oda, una touch screen ile kitu yote unataka unaweka kwa cob, ni kama unanunua manguo Amazon ama kama unanunua anything. As in unachagua chenye unataka unaweka kwa inaitangwa aje cob, inaitangwa aje kwa basket, alafu baadaye unalipa. Wacha tuone kama mnaweza ona kiasi.
Make menu. Beef ama chicken? Beef. Big Mac, Hamburger Royalty S. Last time ulikula hii. Utachukua? Make menu. Alafu iko na pommes. Iko na pommes, ketchup na nini na drink.
Iko hii Lipton.
Hii.
Iced tea.
So after umeselect kila kitu unakuja hapa unaenda kwa zile vitu umechagua, unaangalia ni pesa ngapi, unalipa, alafu unachagua unataka mtu akuletee ama unataka kupick.
Warenkorb ansehen. Nein, danke.
So si tulichagua mtu atuletee juu ya watu hii. Tumekula €23 and 27 cents. Yes, thank you. So kama tunagoja chakula kwa sababu ina taking time, tunawacha watu hii wajibambe hapa nje. Na the good thing is weather ilikuwa sawa, alafu wanaka playground hapo nje, so watu hii wanajinice. Alafu joto nje kulikuwa na jua. Usione ati tumetoka Kenya ufikiria sisi ati tunaweza kaa kwa jua. We, jua ya huku Germany inachomanga mtu, alafu haina humidity, ni jua inakuchoma hivi, inakuchoma hivi direct, eh? Hivi psh. Watu wangu, sahi tushakula, tumerudi kwa njia tena, tunapiga rodi tena. Alafu hatungeweza hata kufilm hiyo process yote ya kukula. Kukula na watoto inakuanga disaster sisi kwetu, kwa sababu one, huyu mdogo atulii, huyu mwingine hata hiyo chakula ifikangi kwa tumbo. Anyways, tumerudi to the best part. Unaona leo ni holiday, alafu today is the best day hata kuonyesha history ya highway. Before nianzie, ushaisikia ati Germany is the only country yenye iko na places hazina limit, as in speed limit kwa highway? Ushaisikia hiyo? Hiyo ni ukweli. Kuna places hazina limit na gari yako na nguvu ya gari yako ndio itadetermine how fast you can drive. Lakini kuna ile watu wanasemanga kwa highway unafaa kudrive 130, lakini ukidrive more than 130 hakuna mtu anaweza kukataza. Alafu ufai kudrive less than 80. Hey, mimi siku ya kwanza niliendea gari 600 kilometers away, nilikuwa na drive 80 huko nyuma ya marori, but huwezi drive less than 80 kwa highway. Another thing, huwezi overtake from the right side. Huwezi overtake unless gari zote zinaenda polepole na hiyo lane yenye uko haina gari mbele yako, so unakuja kama ume overtake from the right side. Alafu ukiwa kwa nini, ukiwa unataka ku overtake lazima uindicate, lazima uindicate. Alafu huku Germany lazima ustick to the speed limit. Nimesema hakuna speed limit, lakini kuna places zinakuanga optional. Hizo places ni kama construction sites, of course, limit itakuwa imepunguka kutoka 130, 120 inaenda 80 hadi inaenda most of the time inakuanga 60. Kwa junctions, kwa dangerous section of the road, in and out around the cities, huko kutakuwa na speed limit. Alafu another thing, lazima uangalie hiyo speed limit, because most of the time ukikataa kuangalia kunakuwa na blitzer, tunaitanga blitzer, unapigwa picha alafu utaletewa kifine kinono ukose kuamini. Kitu ingine before nisahau, kukiwa na traffic cause ya accident or any other emergencies, German traffic rules ina require madriver zote Waform an emergency vehicle lane inaitwa Rettungsgasse huku Germany to give access to ambulances, firefighters or police. As in mna create space, mnawacha line moja free ndio ya ma firefighters, police na hao watu wa kuprovide services. Kitu ingine wana recommend kama uko Germany una drive, una rest every 2 hours. Kuko na parking, hizo parking ziko na place ka hiyo tulikuwa McDonald's, iko na gas station. Alafu kwa hizo places ukienda choo unalipa 70 cents. Alafu kwa hiyo 70 cents unapata voucher, na hiyo voucher unaweza nunua kitu nayo kwa hizo restaurants, kitu ya kama 50 cents hivi. So in short unalipa kwenda choo 20 cents. Unaona by the way tuna drive hapa on the left lane kwa sababu ya driving faster. If you drive slowly unaenda huko far right, na kama leo saa hii hakuna watu kwa streets una stick to the far right. Alafu si unaona hakuna maroli leo? Gutire na marori, najua nimesema marori, hakuna marori leo kwa sababu ni holiday na hazijaitikishwa kudrive holiday. Of course on a busy day, on a busy normal day kutakuwa kunoma, streets zitakuwa zimejaa. Sijui kama mnaona venye hii streets leo ni smooth. Yeah? Smooth. Kitu ingine before nisahau, umeona venye hizi barabara ziko smooth, hauwezi ona hata ka potholes. Ni kwa sababu most of the time, especially sahi in summer, kuna kuanga na road work kila mahali. Kuna kuanga na road work kila mahali. Unaona mzee venye anakanyanga mafuta? Unaona venye huyu mzee wangu anakanyanga mafuta? Anyways, hakuna stress sahi kwa streets. Na hapo nimesema. So ndio uweze kukua kwa hizi streets ama uweze kukua una drive, lazima ukuwe na driving license, lazima ukuwe na details of your vehicle registration, proof of insurance na personal identification. Lazima uweze kuji-identify. Turudi pale kwa driving license. Kupata driving license Germany ni expensive hata kuliko kununua gari. Yangu ilini cost 5000 back in 2011. 5000, but nilikuwa nalipa polepole kwa sababu nilikuwa students. Alafu utapata mtu before niendelee, umeona hapa kuna roadwork. Saa hii speed imepungua, tuna drive 80. Anyways, wacha tuende kwa driving license. Driving license utapata mtu ana driving home, mtu ni driver nyumbani, lakini akikuja huku mtihani theory na practical anaanguka vibaya sana, karibu apige soma. Karibu apige soma, kwa sababu ndio uweze kuingia hizi streets. Unaona watu wana drive 240 kilometers per hour and above. Lazima ukuwe unajua ni nini unafanya kwa barabara. Lazima ukuwe unajua ni nini unafanya kwa barabara. Alafu kuna zile vitu safety tools unafaa kuwa nazo kwa gari kama reflection vest, warning triangle na first aid kit. Hizo ni vitu unafaa kuwa nazo kwa gari at any given time. Anyways, na hope mnajibamba na napenda venye nawaonyesha hizi vitu. Kama kuna kitu yote mnasikia nimehata, like this weekend tuna travel tena, kitu yoyote mnaweza taka kujua ya hizi highways niambieni, nitawaonyesha. Ndio hii roadwork ingine venye nilikuwa nawasema maintenance ya hizi barabara ni crazy. Ka saa hii summer kuna roadwork almost kila mahali, of which na finding ni poa kwa sababu ina manage ku maintain na kukeep hizi barabara zao zikiwa smooth. Alafu kuna kitu moja nimekumbuka nikasikia kucheka. Unakumbuka Kenya kukiwa na traffic, instead ya magari kucreate njia zinapandanga hadi huko juu kwa pevu. Sasa huku tuna create space, tuna create hizo ma space. Anyways, na hope mnajinice. Na hope mnajinice. Alafu umesikia venye nimesema ati kuku kufanya driving, kupata driving license ni expensive kuliko kununua gari. Ni ukweli. Gari hata ukiwa na 20,000 Kenya shillings utanunua. Mimi wacheni niwaambie story. Unaona gari yangu ya kwanza ilikuwa Astra Opel, Opel Astra, kalikuwa ka red wine hivi. Nakwambia niliendesha, mimi sikuwa najua gari zinapelekangwa service. Siku moja kakaamua kuzima, kakazima tu na kakanyamaza. So venye nilitafuta watu wa kuimport wa kuzipeleka Afrika, huyo mtu alikuja akaniambia anaweza chukua 250 bob juu imepoa. Hiyo 50 bob tulienda na best yangu tukaikula nini? Tukaikula kebab. Na nilisahau kutoa radio, ilikuwa na radio mpya na betri, nilisahau juu hizo zingekuwa better.
Anyways guys, wacha sisi tuendelee na safari na nataka kuwashukuru tena. Nataka kuwashukuru tena for the love and support yenye mmekuwa mkinionyesha kwa hii channel. Thank you so much. Kama kuna kitu yoyote mngetaka nitokeleze hivyo niwaonyeshe, please yakeni hapo kwa comment section, alafu nitaenda moja kwa moja nihakikishe nimewaonyesha. Najua kuna watu wameuliza maswali already. I'm on it, I'm on it vibaya sana, niko na psych, niko na motivation na nawapenda na msubscribe. Road to 1000. Bye.